Dola ya Nne ilichanganywa kupita kuoana lakini haikuweza kamwe kuungana. Je, Charlemagne, Hitler, Napoleon, Charles wa Tano walikuwa na uhusiano gani? Wote walikuwa wanajeshi wenye nguvu, viongozi ambao walidhamiria kuunga tena Ulaya katika himaya moja yenye nguvu. Lakini wangepaswa kusoma unabii wa Daniel. Karne zilizopita kabla yao walijaribu kushinda katika eneo hili. Danieli alikuwa ametabiri kwamba hazitaungana kamwe. Danieli alionyesha ukweli mwingine juu ya serikali hizo za Ulaya. Wakati walikuwa na mamlaka na ushawishi wao juu ya ulimwengu, Mungu angeanzisha ufalme wake na kuziangusha falme zote za wanadamu. Na katika siku za wafalme hao, Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Na kama ulivyoona ya kuwa jiwe lilichongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunja vunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye, na ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti. Hapo zamani wakoloni walitaka kuunganisha nguvu zao kwa kuoana. Je, mamlaka yao ya kikoloni iliongezeka kwa kiwango gani? Makoloni ya Ulaya kama vile Spain, Ureno, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Uholanzi na Italia kwa njia moja au nyingine walikuwa na udhibiti juu ya nchi hizi. Marekani ya Kaskazini, Marekani ya Kusini, Afrika, Mashariki ya Kati, India, Pakistan, Australia, Ufilipino, Indonesia, Malaysia, visiwa mbalimbali, Hong Kong na maeneo ya jirani na Ulaya kwa ujumla. Na falme hizi za ulimwenguni pote zilitegemea msingi mdogo kabisa chini ya udhibiti ya bara lililotengenezwa kwa umoja wa nchi ndogo ndogo ambazo Mungu alitabiri zitakuwa nguvu kuu za dunia. Kinachofuata baadaye, Nabii Daniel alitabiri ni mwisho wa nguvu hizi zote na serikali zote za ulimwengu wakati Mungu atakapoharibu serikali ya wanadamu katika siku hiyo kuu. Katika video hizi tatu tumeangalia Danieli 2. Kuna habari zaidi kwenye tabiri nyingine za Daniel, na katika video yetu inayofuata tutaangalia moja ya unabii wa kushangaza zaidi katika historia. Siku utakayoona unabii huu kwa mfano, utaelewa kwamba Mungu alizingatia mapema vita vitakatifu vya zama za kati. Lakini kabla ya kufunga, tuangalie yale tuliyojifunza hadi sasa. Kwanza, Mungu alimpa Daniel ufahamu wa unabii wa ndoto. Pili, ndoto hiyo ilitabiri historia ya milki kuu za ulimwengu kwa miaka 2000 ijayo. Tatu, ndoto hiyo ilifunua kwamba kutakuwa na milki nne tu kama hizo.
Kuanzia Babeli.
Je, nabii angejuaje kwamba hakutakuwa na 7 au 8 au 30? Nne, Mungu alifunua kwamba dola ya Kirumi itagawanyika katika vipande ambavyo vingeshindwa kamwe kuwa umoja ingawa wangeutawala ulimwengu. Tano, Tulijifunza kwamba ni Mungu tu ndiye anaweza kusema siku za usoni kama hivi. Si dhihaka wala wasomi wala waganga wala watabiri hawezi kufanya muda sahihi kama huo wa unabii wa Mungu. Na kwa kumalizia, tunajifunza kwamba tunapaswa kuwa makini kwa kile ambacho Mungu ametuambia sisi kupitia manabii. Tunataka kuwa sehemu ya ufalme wa milele ambao atataka kuanzisha upesi. Jiunge nasi hivi karibuni kwa sehemu inayofuata juu ya unabii wa kushangaza wa Daniel. Tutajifunza juu ya siku ya hukumu kwa Afrika Mashariki.